Marekebisho na kukaguliwa na TFF. TFF inazikumbusha klabu zote kuendelea kutunza na kuboresha miundombinu ya viwanja.
Liti.
Sijui.
Lakini kama nakumbuka walikuwa wamefungiwa au muda mrefu, au ni wao walikuwa ndo wanaofanyia maboresho, ndio maana walikuwa hawautumii.
Walikuwa wanafanya maboresho, so wakahamia mjini huko kama nakumbuka.
Eh, eh,
KMC.
KMC ya
Lakini pia kuna kiwanja kingine kwanza walifunguaga cha nyasi bandia.
eh.
Ah, ule wakwao ule wa nani eh?
wa nini
Airtel Stadium
Airtel.
Airtel Stadium.
Airtel Stadium.
Yeah, kwa hiyo huu umefungiwa kabisa. Inawezekana kama hawajafanya maboresho ya kutosha wataishi mjini kwa muda mrefu.
Ah, huenda ndio hicho walichokuwa nakitaka.
Kwani ule uwanja wao hauko tayari?
Haukidhi
I think hauna
haujakidhi
vigezo vya kucheza ligi
majukwaa.
vigezo,
kuu. Ligi kuu.
Majukwaa unayo?
Hauna. Ligi kuu hauwezi
Hauna bana.
Kwa bado hujakamilika.
kucheza.
Yaani kama tu uwanja wa mazoezi.
Kama kiwanja cha mazoezi hivi.
Mm.
safari bado inaendelea.
Yes, bana wako mjini
Wapo town. Hiyo ni taarifa njema najua kwa baadhi ya wachezaji.
kabisa. Bana rais, wachezaji wengi.
Sio baadhi ya wachezaji wote.
Rais wa Fountain Gate Football Club Japhet Makau amesema alikuta klabu hiyo ikiwa na madeni makubwa, ila msimu huu amemaliza madeni yote, labda jitokeze madeni mengine. Lakini pia ameelezea mchakato wa usajili ulivyokuwa hadi kukwama kusajili wachezaji kwenye mfumo. Hawa ni baadhi ya wachezaji kama unakumbuka mwanzoni kabisa mwa msimu.
Eh.
So tukamsikilize hapa Makau kwanza, afu tutakuja kuangalia ni nini ambacho amekisema, tutajadili hapa.
Tulichukua klabu hii ikiwa na madeni mengi sana ya historia na makubwa. Kwa hiyo sisi kama uongozi tukawa tunapambana nayo kuhakikisha tunayalipa haya madeni. Kwa hiyo msimu wa mwaka jana tukapunguza kwa sehemu kubwa, msimu wa mwaka huu tumemaliza madeni yote ambayo yalikuwepo. Kwa hiyo sasa kama kunakuwa na madeni, ni madeni mapya ambayo pengine yanaweza kuwa yametengenezwa. Kwa hiyo hilo ni jambo la kumshukuru Mungu, na kwa kweli uongozi umekuwa makini na kuhakikisha kwamba unafanya hilo jambo vizuri sana. Kwa hiyo sasa hivi hatuna changamoto hiyo. Lakini la pili, umezungumza kuhusu wachezaji hao wageni tuliowasajili. Changamoto yetu ilikuwa kuwaingiza wachezaji kwenye mfumo. Kwa hiyo baada ya FIFA na TFF kumaliza hilo changamoto, tumeweza kuingiza wachezaji wetu wote kwenye mfumo. Na unajua baada ya wachezaji wa kigeni wana process sasa, baada ya kuingiza kwenye mfumo unatakiwa kuwa katia vibali vya work permit, visa, sio na kadhalika na kadhalika. Hizo ndo processes zinazoendelea sasa, na naamini inshallah zitakamilika kabla ya tarehe 17 na wachezaji wote wanaweza kuingia kutumika katika mechi yetu ya kwanza. Hatujashindwa kuingiza wachezaji kwa sababu ya vibali. Kuna swala la mfumo na kuna swala la vibali, si ndio? Kwa hiyo kilichotuchelewesha kwanza msimu uliopita changamoto ilikuwa ni madeni ambayo tulilipa kwa kuchelewa. Unajua mfumo wa mwaka, changamoto ya mwaka huu na mwaka jana ni mawili, vitu viwili tofauti. Mwaka jana kuna mchezaji anaitwa Bruno Gomez. Gomez eh? Bruno Gomez. Tulimlipa siku 5 kabla ya dirisha kufungwa. Kwa mfumo wa FIFA lazima yule aliyelipwa accept kabla hujafunguliwa. Yeye akachelewa ku accept mpaka dirisha limefungwa. Hiyo ndio changamoto ambayo itusumbua msimu uliopita. Lakini mwaka huu tumelipa mapema na waka accept mapema na FIFA wakasema deni hili limeshalipwa, waka uplift lile deni. Kwa hiyo ikaonekana kwamba hatuna deni popote. Ila kwenye mfumo wao bado kukawa kuna block kama vile wameendelea kutuzuia. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti ambavyo vimetokea. Kwa hiyo mwaka jana hatukuwa na changamoto ya vibali, ila kwa sababu mpaka dirisha linafungwa tulikuwa bado hatujakamilisha usajili, then tulishindwa kuwatumia. Vibali ni process ya kawaida ya timu zote. Ukishaingiza wachezaji basi unaenda kuwalipia na kukamilisha yeye. Na ni process kwa sababu lazima uende BMT, lazima uende idara ya kazi, alafu uende immigration. Kwa hiyo ni process ambayo inatumia siku 3, 4, 5 na kila kitu kinakamilika. Kwa hiyo ni jambo ambalo naamini ndani ya muda mfupi itakamilisha. Nichukue nafasi hii kuishukuru sana TFF ambao kwa kweli tumefanya nao kazi kwa karibu kuhakikisha kwamba changamoto ambayo tulikuwa tunayo ambayo ilitupelekea tucheze mechi 3 tukiwa hatujakamilika, tumeweza kuimaliza na sasa tunamalizia vitu vidogo vidogo. Kwa taarifa yenu ni kwamba wachezaji wote wa Kitanzania sasa wanaweza wakacheza. Tunamaliza vitu vidogo vidogo kuhakikisha kwamba wachezaji wa foreign players wanaweza wakacheza kuanzia mechi yetu inayofuata tarehe 17.
Bana Japhet Makau huyo rais wa Fountain Gate akiwa anazungumza kuhusiana na yale ambayo yanaendelea ndani ya klabu yao, lakini Evans kasema kwamba wanashukuru sana shirikisho la mpira wa miguu kwa ajili ya kwa kile ambacho kimetokea, kwa maana kwamba sasa hivi wachezaji wote wako tayari kwa ajili ya kuendelea na msimu. Michezo mitatu ya mwanzoni kuna baadhi ya wachezaji wamekosekana, na hii pengine inatoa funzo sio kwao tu, hata kwa vilabu vingine vyote ambavyo vinatakiwa kukamilisha mambo yao mapema.
Yeah.
Au inawezekana unataka kukamilisha mambo yako mapema lakini mifumo inakuchelewesha.
Yeah, kuna nyakati inakuwa ni mifumo kama hichi ambacho wamekipitia raundi hii ni mifumo. Issue sio wao. Wao walimaliza vitu vyao mapema kabisa. Kwa hiyo ila kumaliza vitu vyako mapema inakuweka kwenye mazingira rafiki zaidi ya kuwa sehemu salama pia, kwa sababu hata ikitokea changamoto wewe inaweza isikukute kwa sababu tayari vitu vyako ulimaliza on time. Kwa hiyo hii inaweza ikawa ni fundisho kwa watu wengine ambao pia na wenyewe wamekuwa na hizo tabia za kusubiri kufanya vitu usiku. Yaani dirisha linafungwa kesho, mtu anaanza purukushani sasa hivi. Ukiangalia Rich hata kwenye mitandao tu ya kawaida ya simu na vitu vingine kwenye kulipia baadhi ya vingamuzi, kuna kipindi kikifika wanakwambia mfanye utaratibu ulipie mapema, kwa sababu nyie mnaokuja kulipa usiku mnaanza kuleta changamoto, system inazidiwa kwa sababu ya matumizi yanakuwa makubwa. Kwa hiyo mimi naamini kufanya vitu mapema zaidi inakuwa ni bora na unaweka timu yako pia kupata maandalizi sahihi. Imagine watu ambao wewe huwatumii kwenye timu yako. Kuna nyakati hata mtu hiyo nguvu ya kwenda training anaona ya nini wakati situmiki, anaenda anategea tu.
Yes.
Kwa hiyo muda mwingine ukifanya vitu kwa wakati, hata wachezaji wanakuwa na morali kwamba anajua yes, timu yangu hii hapa na mimi ninakuwa niko sehemu ya timu. Mwalimu pia anajua kabisa kundi langu nililonalo ni hili na ninaweza kumtumia mtu yoyote ninayemtaka. Inafikia nyakati kama hizo una wachezaji 13 tu. 13 wengine wanapata majeraha, una wachezaji 9. Unaanza kuangalia hapa namtumia nani kwenye kundi hili nililonalo. Kwa hiyo kidogo inakuwa ni changamoto. Watu wafanye vitu kwa wakati ili kuepusha hizi purukushani ambazo zinatokea.
Okay.